Story moja ambayo ilinifurahisha sana. Uliibiwa wewe kwenye gari.
Yeah.
Baada ya kuibiwa ukawa mjanja, sasa hivi ukuibiwa tena baada ya kuibiwa pale kwenye gari.
Baada ya kuibiwa pale ni sijaibiwa. Ila nilishaiwahi kuibiwa. Baada ya kuibiwa pale nimeibiwa. Kumbuka. Na hata kabla ya kuibiwa pale niliibiwa.
Uliibiwaga tena. Tuanze kwenye kuibiwa ya kwanza afu tuje na hii ya mwisho. Ile ya kwanza uliibiwaje?
Ile
Kabla ya hiyo kwenye gari.
ya kuibiwa kwanza mimi nilikuwa nipo nakaa ile kigeto geto na mshikaji kwa ajili ya chuo.
Walikuibia vipi?
Si unajua Kigamboni pale kwa sababu chuo CBE karibu. Kwa tulikuwa tunakaa geto pale. Tulikuwa tunakaa geto watatu. Lakini mmoja yeye alikuwa na ndugu zake Mbezi. Kwa hiyo akaenda kusalimia Mbezi, nikabaki mimi na mwanangu wawili. Mimi nilala saa 10 akaja kuamka saa 11 ili asome na yeye. Anaamka nashangaa mtu ananiamsha ananiambia simu uliziweka kwenye begi.
Yeah. Watu wamekuiba.
Pale sikumjibu. Nikamuuliza tu PC ipo. Tukaangalia PC ipo. Simu yake ilikuwa ina ada 800,000 kwenye line ya timu.
Du.
Tumemaliza pale, nakumbuka jamaa tumepiga akasema alikuwa anajaribu kuitoa akaifungia atailiniu. Tukapigwa simu mbili, ya kwangu na yake dirishani.
Dirishani.
Sasa Kigamboni sisi wakati tumefika tulikuwa tunaona watu makopo haya ya maji haya, wakinywa maji yakiisha wanayafanya hivi afu wanayaweka dirishani. Yaani ndani ya nondo, katikati ya nondo na nyavu. Kumbe yanasaidia nini? Mtu akitaka kuchana dirisha yanapiga kelele kwa sababu unajua kopo usipolishika hivi ukilisukuma tu hivi peke yake linalia. Kwa hiyo linapiga fujo. Kwa pale siku tulikuwa kuna blaza kila tukinywa maji anajia makopo anaweka dirishani kwake.
Du.
Kwa hiyo tulivyoibiwa ndio tukakumbuka kumbe makopo yana faida.
Yana umuhimu sana.
Sasa tulichokifanya tulijaza makopo ile ile siku dirishani. Tukaweka makopo kote. Alafu nikachukua boxi, nikachukua na mic pen. Nikaandika pale njoo uibe tena kwa herufi kubwa nikakoleza.
Utuibi tena.
Alafu nikaliweka lile bango, ukipita dirishani nje unaliona lile bango.
Unaliona.
Kwa sababu gani niliweka vile? Kwa sababu si nilikuwa nimeweka makopo kote. Nilipoweka lile bango ikapita kama siku 4 hivi. Kuna demu akaja akaacha PC yake, tulikuwa tuna haraka haraka, kuna assignment inatakiwa tukakusanye chuo. Yule demu tunasoma naye darasa moja, anakaa chumba cha jirani. Akaja kuna kazi tumemsaidia saidia pale chapo. Muda huo bango liko dirishani, ukipita nje unaliona, njoo uibe tena. Yule demu kwa sababu tunawahi akaiacha PC yake ghetto, jamaa PC yake kwa sababu sisi tulibiwa simu akaiweka chini ya begi, lakini chaji ya PC yake akaiacha kwenye switch. Tukaenda chuo. Tumeenda chuo saa 4, tumerudi saa 6. Tumerudi tumekuta kufuli ilipo fresh, tumehangaika kulifungua, tunaingia ndani. Tumeibiwa PC ya yule demu.
Ya mwana ikawa iko salama.
Kwa sababu aliificha chini ya begi. Kwa hiyo jamaa aliingia ndani akajua ile PC iliyopo na hii chaji iliyopo hapa ndo PC na chaji yake.
Chini, okay. Ndio isi moja.
Kumbe chaji ni ya mwana, PC ni ya watu. Kwa hiyo tukaibiwa.
Du.
Kwa hiyo kifanya ikabidi tulitoe lile bango la njoo uibe tena, akasema huyu tukimzubaisha huyu.
Atatuibia tena. Na mara ya tatu kuibiwa.
Sasa kia Mungu nilikuwa naibiwa sana mpaka hii ya tatu, hii nyingine nilivyoibiwa sikumwambia bi mkubwa. Ilibidi nikae kimya.
Ukaona atakuona mzembe.
Hii yenyewe niliibiwa vipi? Ndo pale sasa sanaa inaanza kulipa taratibu. Kwa hiyo nataka nitoke Kigamboni nije center, nilikuwa nataka nihamie Mwenge. Kwa pale kuna hela nimezishika. Kwa nataka nihamie Mwenge nini, ghetto iliyo mazingira mazuri, hata nikisema nashutia kwangu na shuti. Kule tunapokaa tulikuwa tunakaa washikaji watatu, mshikaji wa kwanza akarudi kwao akasema atasomea kule kule chuo. Mshikaji wangu wa pili naye alikuwa Tanga. Kwa pale nikabakia peke yangu. Kwa kile chumba mimi nikakirudisha kwa mwenye nacho. Mimi nikatafuta chumba Mwenge. Nimetafuta chumba Mwenge niko na mwanangu. Sasa nimetafuta chumba Mwenge kama siku 2 hivi. Kuna dalali siku moja nataka naenda kushuti Mbezi. Akaniambia kuna chumba kimepatikana, mimi nikatoka Mbezi nikapitia Mwenge. Akaenda akanionyesha kile chumba hicho hapa, akaniambia kile chumba kwa kipindi kile nilikuwa natafuta chumba cha 70. Nikaenda pale, chumba cha 70 hichi hapa. Akanionyesha na ni chumba hichi hapa kimepigwa na rangi kwa ajili ya mtu kuhamia. Sasa unajua mtu akihama mwenye nyumba anafanya marekebisho ile anakuja kuhamia one pakali.
Rekebisha.
Nikakicheki fresh nini. Akanitoa pale akanipeleka sheki langu na mwenye nyumba nimeongea naye, nikafika kule mwenye nyumba nikaonana naye. Tukaandikishiana, mimi nikamwambia kwamba kwa sababu pale ndo sijahamia pale, inabidi nikafunge kufuli mimi mwenyewe. Nikampa kama 350,000 hivi kama ya miezi 4 kama hivi, na ya miezi 4 laki mbili na ngapi na 80 na moja ya dalali.
280,000.
350,000.
Nikawapa pale, nikarudi kule nikafunga kufuli langu jipya kubwa. Nikampigia jamaa wa kitanda, aliniletea bed sofa kitanda alete, nikapiga simu. Muda huo nimechukua pale na muda huo Kigamboni mimi geto nisharudisha mpaka funguo, na kwenye chumba tulichokuwa tunakaa ashamia mtu mwingine. Ila vitu nimeviweka kwenye geto la mshikaji kwamba mimi huko nafanya mchakato na vijia vitu hivi.
Yeah.
Tumemaliza pale jioni sasa washikaji zangu wananiambia twende pale tukafanye fanye usafi ili tutandike kapeti, maana nimeshachukua kapeti, mapazia nini na kitanda kipo kinakuja njiani, tuje tukifunge jumla jumla ili mimi nikuchukua tu vitu nakuja. Tunafika pale nakuta kufuli sio langu.
Watu wamebadilisha kufuli.
Mwenye chumba sasa tukabadilisha kufuli. Ina maana chumba kilikuwa sio changu.
Inamaanisha umelipia wakati kisha lipiwa tayari.
Ehe, na ni sehemu niliyolipia mimi, yule sio mwenye nyumba.
Du. Aya.
Sasa kuna mdada wakati natoka pale hivi akaniambia, mimi wakati muda ule mnapita hapa, amsalimii, nilikuwa nawaangalia tu.
Na hela
Mimi ndo msimamizi wa hapa.
maskini.
Kajua yeye kweli tusalimie watu.
Kusalimia ni jambo muhimu sana.
Kaka akaniambia, wewe mwana nyumba uliongea naye namba yake inaishia na ngapi? Nikamwambia, akaniambia hapana, hiyo sio, kwa sababu mimi ni baba yangu. Namba yake sio hiyo, namba yake inaishia hivi, sio huyo.
Wala hata yule dalali alikuwa yeye amjui yule msimamizi.
Huyo dalali muda huo yupo sasa. Yesu tushamalizana naye kila kitu, mimi nilishakiona chumba nikalizika. Yupo kitambo sana.
Maskini, maskini.
350,000 kana sasa tena
Nimpigie bi mkubwa nimwambie au nisimwambie?
Yesu kumwambia mpaka leo sijamwambia. Kwa hiyo labda nimwambie hapa, mama kama unaona hii niliibiwaga leo sijakwambiaga mpaka leo.
Watu walipigwa. Ise noma sana.
Yeye yenyewe nilihofia kumwambia, nikasema sasa hapa ataniambia nirudi nyumbani.
No. Sure.
Nimeibiwa ya kwanza, nimeibiwa laptop, nikaibiwa simu Mbezi.
Api,
Niibiwe na hii sasa itaonekana mimi sifai kukaa huko sasa.
yeah, sure.
Alafu sasa mimi nyumbani kwetu wananiamini mimi ni mjanja sana.
Kumbe mjanja na wajanja wake mjini.
Yaani mjanja sana. Kwa hiyo kila nikiibiwa nikiwaambia, hawaamini kama mimi ndo naibiwa. Kwanza nikasema hii si semi.
Oh, noma sana.
Sikuambiaga mpaka leo. Lakini ile nilipigwa 350,000. Kwa sasa kwa sababu kule nilikuwa nimeshakabidhisha chuma na kishapangishwa. Ilibidi kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nina hela nimeshika. Sasa ikabidi niforce chumba hata cha laki muda huo huo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikakipata hicho hicho siku usiku.
Maskini.
Ndio ikabidi nihamie sasa kesho yake.
Noma. Kwa hiyo kupigia da noma sana mwanangu, noma.
Kwa hiyo mimi sasa ikaonekana kuibiwa, mbona hizi tu ile oi oi kawaida yangu ile pale.
Jambo la kawaida.
Yaani kama mimi nakuibiwa kawaida. Kwa sababu hata nilivyohamia Mwenge pale na nini nikaibiwa malapa mlangoni.
Wanakuchukulia ng'onda nini? No.
Nikasema au ni yule yule jamaa wa Kigamboni ananifuata hadi huku. Au kosa ni ile bango la njoo uibe tena. Ukute ile laana ndo inanienda mpaka leo. Nimehamia Sinza nikaibiwa malapa mlangoni.
Inakutafua.
Nikasema sasa kumekucha.
Sinza hiyo.
Kwa hiyo mimi nakuibiwa ni hata sasa hivi hapa ikitokea nimeibiwa mimi najichukulia ile hiyo ya kawaida yangu hiyo baharia.
Hii kawaida, sure.
Unajua?
Sure. Interview ya mwisho nilipiga story na Cram Vevo.
Yeah.
Nilivyomuuliza Cram Vevo mchekeshaji gani best kwako wewe, nitajia at least hata watano. Alisema mimi nikimtaja tu mtu ni kama nimempa tuzo kutokana na ukubwa ambao niko nao, si ndio? Wewe una wakubwa wako ambao wanafanya vizuri sana, si ndio?
Yeah. Yeah.
Unasema kizuri chochote kipe nafasi yake, kipe sifa yake. Wewe kuna watu wanoma sana unawatazama.
Yeah.
Ukipewa nafasi ya kupanga tano bora yako, sio kwa ubaya. Aliyokuwa namba 5 akisikia umemtaja namba 5 atapambana afike namba 1. Aliyokuwa namba 1 atabaki kule kule namba 1, atafanya vizuri zaidi. Tano bora yako kwako wewe, wanaojua kuchekesha noma kabisa, ambao walikuinspire lakini pia ambao wanakuinspire.
Hapo kwa sasa hivi wengi wanafanya poa sana.
Yeah, sure.
Ili wanapiga noma, wanasema nina clip kila naona huyu anacheka huku anacheka huku anacheka. Lakini nikiingia hapo mimi naona wanafanya poa, hata nikasema huyu noma, huyu noma, ngoja kuna baadhi ya vitu vyake nikivichukua cha huyu na cha huyu nikionyesha na kuwa noma. Mimi nafikiri hapo mtu wa kwanza ambaye hata nilikuwa na alionishawishi nikaanza kusema ngoja na mimi nianze kufanya clip hapo, na nitasema labda naweka nanili. Nikisema Steve Nandalo ni mmoja au ni wawili?
Hao ni wawili hao. Wote wanachekesha.
Nikajua anaenda vile vile Steve Nandalo akae moja. Basi mimi nitasema hapo Steve, nitasema yeah.
Watano. Okay.
Ambaye Kumbe ni watano. Kidogo
Kwa hiyo tuna Ndalo, tuna Steve Mweusi kuinspire wewe.
kidogo ni yani kwamba labda kuna mwingine hapo labda kuna sasa huyu sasa huyu jamaa noma kwa sasa hivi.
Kuna kwa sababu wewe ni dogo unaogopa kuwataja.
Wakina nani?
Kwamba kwa nini sasa unaiweka sawa? Au ni mimi nimekwambia nitajie tano bora ambao wanafanya poa na wanakuinspire wewe yani.
Au yani
Kuna vitu
kwa mfano mimi yani mimi popote pale ukiniambia anayeni inspire mimi nitakwambia Steve Ndalo, na mwingine alikuja nikaanza kumwangalia ili nijue nafanya nini kwenye sanaa yangu TX.
TX.
Hao watatu. Yaani ukiniambia niangalie labda kwamba aliokuwa anani inspire mimi hao watatu. Kwa sababu mimi ndo nikopogo nakaa. Nikopogo naona kabisa kwamba nanili. Ndio maana mimi content zangu nyingi nikizifanya, mimi waga naamini content zangu nyingi nikizifanya au content anao shoot TX, Ndalo na Steve. Mimi mule nikiziangalia zile content najiona kabisa nina asilimia kubwa, hata kama kwa mfano kama TX amecheza na Ndalo, hata asingecheza TX mimi nilikuwa nina uwezo wa kukaa. Asingecheza Ndalo mimi nilikuwa nina uwezo wa kukaa.
Okay.
Kwenye content zangu mimi nazozishoot, natengeneza content ambazo naona kabisa kwenye content zangu mimi TX anakaa, Ndalo anakaa, Steve anakaa. Kwa sababu mfumo wao, yani mimi ni kama vile niliwakusanya watu watatu nikawa mix, nikatokea mimi mmoja.
Unaendana na wewe. Okay.
Ya kwa mimi yani kwa mfano kama mwenyewe wakati naanza kufanya Nikopogo namkubali sana Ndalo, Steve.
Au unawakubali lakini wanaofanya vizuri ndo hao tano uliotaja.
Wanaofanya vizuri ni kwa current nikitaja. Kwa current nikitaja hapo ni na mimi naona hao.
Okay. Ile tano bora tuliotaja ni nini? Unanichanganya ujue kidege.
Tano bora. Si wanaofanya vizuri current.
Okay, wale ndo wale tano bora.
Lakini mimi ukiniambia waliokuwa wanani inspire nakutajia watatu.
Ndo hao watatu. Okay, sawa. Na ambao wewe unaona wanatakiwa wafanye jitihada kweli wafike kwenye tano bora yako.
Wanaotakiwa wafanye jitihada wafike kwenye tano bora yangu. Baba Angela anatakiwa afanye jitihada.
Wa kwanza wewe, Baba Angela.
Unaona nitaje tena watano?
Tunaenda kwa mwendo wa tano tano. Wewe vipi babu? Noa sana.
Nataka nikutajie wenyewe wajue, kujua.
Kwa Baba Angela afanye jitihada sana.
Afanye jitihada sana. Aingie aje kuingia kwenye tano bora yangu.
Kwenye tano bora yako. Mwingine
Mwingine
kuna Mr. Black, kuna Mr. Mwanya, kuna Shafi, kuna huyo nini headmaster sijui, kuna Ngosha, kuna kina Kipotoshi, wakina Samueli sijui nani ule. Wako wengi bwana, wako wengi. Uncle Zara tayari, Baba Angela tayari. Mwingine wako wakina Mr. Navi, wakina Chenjeu, wote wapo. Nani sasa? Hawa wote niliowataja wanafanya vizuri.
hizo ni issue ambazo mimi nasema zilinikatisha tamaa.
Okay.
Sometimes mpaka kuna muda nilikuwa naweza nikasema labda mimi labda sio mtu mwenye bahati, kwa sababu mimi nishaji kuifuata Cheka Tu Mwanza. Ikiwa haiendi nikazimiwa simu kule.
Aya.
Nikarudi wakati nimefika Dar, unajua sasa ile kuwa na simu unatumia asilimia nyingi simu ikawa tunatumia kushuti. Nikaja nikaibiwa simu dirishani. Wakati naibiwa simu dirishani, UE inakaribia. Namaanisha mtihani wa semester. Semester ya pili ili nimalize mwaka wa kwanza.
Yeah.
UE inakaribia. Ada haijalipa. Kodi haijalipa. Sijui hela umeme haijalipa. Kwa wakati na tunafanya process mimi nipate simu nyingine kwa ajili ya kusoma. Nikaja tukalipa PC. Tukatoka siku natoka selo nimepitiliza kwenye testi chuo. Kwa zile issues zikawa ni vitu ambavyo vinanikatisha tamaa. Sasa mimi nilikuwa mimi na mwanangu ambaye alikuwa ana support tangu mkoani, yani ni mtu ambaye mwenye kupoka, ni yupo beret na mimi.
Anaamini kwenye wewe yani.
Kwa baada ya kusikia mimi nimeibiwa simu siwezi kushuti tena, nikamwambia mimi naona kabisa swala la kushuti jau na kusoma hata siwezi kusoma kwa sababu mtihani unakaribia, sijui nasomea wapi, notes sina nini na nini, kwa sababu notes nyingi za chuo ni inatakiwa uwe na simu, laptop. Namshukuru mimi mwanangu kwa sababu yani ni mwanangu sana, alishakuwaga kama ndugu. Yeah, simu anayotumia akanitumia mimi.
Maskini. Noma sana.
Akanitumia mimi.
Mzee, mbona uko na gundu sana?
Na kila simu yangu iliyokuwa na so yani nasema kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinanipa nguvu.
Okay.
Kwa mfano kama hiyo ya mwanangu kanitumia S9 kutoka Mwanza kagharamikie mpaka nauli kila kitu, kwa sababu hata ile kunitumia mimi kwa alikopa. Narudi nyumbani namkuta anatumia button ambayo akiweka mfukoni inazima, haina mfuniko. Kwa hiyo nikasema da, kama mwana sasa alinitumia simu na simu yake aliyonitumia nitumie mimi nimeibiwa. Kwa hiyo alibaki hana simu na sijui alisomaje somaje sasa. Lakini pia mwana Akafanyaje? Alitumiwa yeye chuo chao, alitumiwa hela ya field. Akachukua simu mpya, akaninunulia na mimi simu mpya.
Maskini.
Nilivyorudi da nikaibiwa tena.
Ndo hapo kasada mimi nina gundu nini? Noma sana.
Ah, hatari sana.
Noma sana, noma sana.
Nikaibiwa tena simu ile aliyoninunulia. Kwa sasa nikawa tu ni mtu ambaye nilichomwambia kina kitu hiki. Huenda labda siku moja kikikujaga kusave baadhi ya vitu. Pia nikaanza kuangalia, sema na mwanangu naye mbona ana support sana. Natakiwa siku moja hata nimnunulie, hata bata nimnunulie.
Afaidike na mimi. Kabisa.
Maana amesupport sana afu jitihada zake zote mimi nazifanya ziwe zero.
Kabisa.
Yeah.
Noma sana. Hii ni Batani, leo niko na Kidege, tunapiga story nyingi sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.